From my friend, my pastor,
Kwa kunipa fursa hii ya kuja katika kanisa hili zuri.
for giving me an opportunity to come to this wonderful church.
Asante kwamba unakumbuka bado somo la Roho Mtakatifu.
Thank you that you still remember the subject of the Holy Spirit.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Sasa leo tutakuwa na kujifunza juu ya kushuhudia.
Today we will learn about witnessing.
Kushuhudia na kufuatilia watu tunaowashuhudia.
Witnessing and follow-up for the people we witness for.
Na kwa sababu ya somo lilivyokaa, nitakuwa nafundisha naenda taratibu, naomba tufuatane
And I'll be going slowly, so please follow up.
kwa sababu ninaamini somo hili ni somo la wakati huu.
Because I believe this is a timely message for this time.
Bwana asifiwe sana. Tunaishi katika kizazi ambacho kinamhitaji Yesu kuliko unavyoweza kufikiria.
We're living in a generation which needs Jesus more than you can ever imagine.
Unapoishi katika kizazi, katika jamii ambayo inatoa sadaka, inatoa kafara watoto,
When you live in a society which sacrifices children
inatoa kafara walemavu wa ngozi,
and peoples with skin disabilities,
imani za ushirikina zimeshamiri mno. Wazazi wetu, wazee wetu mikoa ya Ziwa wanauawa kwa sababu ni wazee,
and which is full of sorcery, like our parents in the Lake Zone have been killed,
na mambo mengine mengi ambayo ni aibu hata kuyasema.
and many other things which I'm ashamed of to speak.
Jibu la mambo na hali kama hiyo ni Yesu katika mioyo ya watu.
The answer to all this is Jesus in the hearts of men.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ninaamini ya kwamba Yesu hataingia kwenye mioyo ya watu kwa namna nyingine yote zaidi ya kushuhudia na kuhubiri Injili.
And there is no other way that Jesus can enter into men's heart except through witnessing for Jesus.
Na Mungu amekuamini wewe na mimi.
And God has trusted you and I.
Anaamini kwamba tuna uwezo wa kuifanya kazi hiyo na kuwafikishia watu neno lake.
And He believed that we can do that work and reach people with the gospel.
Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tujifunge kibwebwe
So I urge you to stand firm
na kujua ya kwamba tupo katika wakati ambao kama ni kudaiwa jamii, kama ni kudaiwa taifa, ni wakati huu.
and know that as a people and as a nation we are indebted.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Okay. Naomba nianze kusoma maandiko haya kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 na 20,
I will start by reading Matthew chapter 28 and verse 19 and 20.
ambapo tutakwenda kuona kitu ambacho kwenye Biblia tunakiita agizo kuu.
And we are going to look on what is referred in the Bible as a Great Commission.
Agizo kuu au agizo kuu.
A Great Commission.
Katika agizo hili Bwana Yesu aliwaambia maneno haya wanafunzi wake:
And Jesus spoke these words to his disciples.
basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Ni Mathayo sura 28 mstari wa 19 na 20.
Matthew 28, verse 19 and verse 20. The English speakers, you can follow.
Sasa hapa Bwana Yesu amekuja kwa wanafunzi, anazungumza nao baada ya kufufuka.
And Jesus came after the resurrection to his disciples.
Na anapozungumza nao, ujumbe mkubwa anaowapa,
And the great message he's presenting,
anawaambia enendeni ulimwenguni mote,
he's telling them to go all over the world
mkawafanye mataifa yote
and disciple all nations, make them my disciples.
kuwa wanafunzi wangu. Na hapa ukisoma mstari wa 20,
And if you read verse 20,
anasema mkawafundishe kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
teaching them to hold all that I have taught you.
Ukitazama hapa
So if you look here,
unaona agizo hili lina pande mbili.
you see this Great Commission has two parts.
Upande wa kwanza ni enendeni mkawafanye wanafunzi.
The first part is go ye to disciple the nations.
Ni kama nendeni mkahubiri,
Go and preach the gospel.
nendeni pelekeni neno la Mungu, hakikisheni watu wamesikia.
Take God's message. Make sure that people have heard.
Hiyo ni sehemu ya kwanza ya agizo hili.
That is the first part of the Great Commission.
Lakini sehemu ya pili ya agizo hili,
But the second part of the commission, teach them,
wafundisheni, waleeni,
bring them up.
hakikisheni wanakuwa kama ninyi mlivyo.
Make sure that they be like you.
Maana anasema na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
And teach them to hold all that I taught you.
Ili uweze kuwafundisha yote ulioamuriwa wewe,
In order to be able to teach what you are commanded,
unahitaji kuwalea.
you have to bring them up.
Kwa hiyo sio kitu cha kushuhudia tu watu na kuwaacha popote walipo.
So it is not just a matter of witnessing and leaving them wherever they are.
Ni swala la kuwashuhudia watu
It is a matter of witnessing and being their patron
na kuwa mlezi wao na kuwasaidia kukua kiroho ili waweze kumjua Mungu na kuishi maisha yaliyobadilika.
and help them to grow up spiritually so that they may know God and live a transformed life.
Sasa ukisoma
Now, if you read,
utaona kwamba huo ndio ujumbe mkubwa sana ambao Yesu aliukazia baada ya kufufuka.
that was the great message that Jesus emphasized after his resurrection.
Na ujumbe kama huo utaukuta kwenye kitabu cha Marko.
And you will again find this message in the book of Mark.
Katika kitabu cha Marko sura ya 16,
In the book of Mark, chapter 16,
nitasoma mstari wa 15 na wa 16.
verse 15 and 16.
Biblia inasema akawaambia,
The Bible says, he told them,
enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
go to the whole world and preach the gospel to all creatures, to every creature.
Kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa
Whoever believes and baptized, he shall be saved.
ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Whomever do not believe shall be judged.
Asiyeamini atahukumiwa.
Whomever do not believe shall be judged.
Na Biblia inasema imani huja kwa kusikia,
And the Bible says faith comes by hearing,
na kwa kusikia neno la Kristo.
and hearing the words of Christ.
Kwa hiyo namna pekee ya kukipa kizazi hiki imani
So the only way to give faith to this generation,
ni kwa kushuhudia neno la Mungu.
it is by preaching the word of God.
Pasipo kukipa kizazi hiki neno la Mungu,
Without giving the word of God to this generation,
hakuna namna ya kukifanya kizazi hiki kuwa kizazi cha wenye imani.
there is no other way that can make this generation the generation of faith.
Ndio maana Bwana Yesu anasema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili.
That's why Jesus said, go ye to the whole world and preach the gospel.
Na naomba usikie sana neno hili analolisema.
And please listen to this word that is saying.
Anasema aaminie ataokoka.
Whoever believes shall be saved.
Aaminie ataokoka.
Whoever believes shall be saved.
Asiyeamini atahukumiwa.
Whoever who do not believe shall be judged.
Kumbe kanisa limeshika ufunguo wa watu kuokoka au kuhukumiwa.
So the church is holding the key for people to be born again or perish.
Kwa sababu kanisa likiwahubiri Injili wakaamini wataokoka.
Because if the church preaches the gospel, people will believe and be saved.
Lakini kanisa lisipohubiri Injili hakuna namna ya watu kuamini na kuokoka.
But if the church does not preach, there is no way that people can believe.
Na kwa sababu hiyo watu watahukumiwa.
And for that reason, people will be damned.
Nadhani unaweza ukaona ni wajibu mkubwa kiasi gani Mungu ameuweka kwetu.
You can see what a great responsibility we are given.
Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Na labda niwaambie hivi wapendwa wangu.
And maybe let me tell you,
Unajua ujumbe huu au maagizo haya ambayo Bwana alitoa,
this command, this commission that the Lord had given,
I wish angeyatoa kwa wachungaji.
I wish that was given to the pastors.
Kwa sababu sisi tumepata kisingizio kwamba mimi sio mchungaji.
Because all of us would have an excuse that I'm not a pastor.
Lakini ameutoa kwa walioamini.
But it is given to all who believe.
Ni ujumbe wako mpendwa wangu, ni wa kwako.
It is your message.
Na hakuna namna ya kuepuka neno hili.
And there is no way that you can escape.
Na niseme kweli, kama kuna neno linalotisha katika maandiko ni hili.
And if there is a word that frightens in the scriptures, it's this one.
Kwa sababu neno hili Litamwajibisha kila mtu.
Because this word will hold everyone accountable.
Neno hili litamwajibisha kila mtu peke yake.
It will hold everyone accountable individually.
Hutawajibika kama kanisa la Changanyikeni,
You won't be held accountable as a church,
utawajibika kama wewe.
but as an individual.
Kuna watu ambao Mungu amewaleta katika mazingira yako.
There are people that God have brought into your environment.
Wengine ni wale wanaokusuka nywele kwenye saluni,
Some are those who are dressing your hair in the saloon.
wengine ni wale unaowauzia biashara yako,
Some of them are those who buy your products.
wengine ni wafanyakazi wenzio mnaofanya kazi ofisi moja,
Some of them are your co-workers.
wengine ni mabosi wako kazini,
Some of them are your bosses.
wengine ni watu wa familia yako nyumbani kwako.
And some of them are your family members.
Hao wote Mungu amewaleta karibu na wewe
All of them God have brought near you
kwa sababu ndani mwako liko neno la upatanisho.
because there is a word of reconciliation in your heart.
Liko neno la upatanisho katika moyo wako lenye uwezo wa kumwokoa mwenye dhambi kuwa mtakatifu.
There is a word of reconciliation that can serve a sinner and make him holy.
Kama hutafungua kinywa chako na kuliachia lile neno
If you are not going to open up your mouth and release that word
ili watu walisikie, imani iumbike ndani mwao, waamini,
so that people may hear and have faith,
hutawaokoa
you will not save them,
na hizo roho zitadaiwa kwako.
and these spirit souls will be demanded from you.
Ndio maana nasema naamini hili ni miongoni mwa maneno yanayotisha sana katika maandiko.
That's why I'm saying this word is frightening.
Sasa labda niseme hivi, kwa nini ni muhimu sana kushuhudia?
Now, let me say this. Why is it so important to witness?
Kwa nini ni muhimu mno kushuhudia?
Why is it so important to witness?
Kushuhudia ni muhimu sana kwa sababu zifuatazo.
It is important for the following reasons.
Ni agizo alilotoa Bwana mwenyewe.
It is the Lord's command.
Yaani miongoni mwa maagizo ambayo hayakutolewa na mtume, hayakutolewa na mtu mwingine.
It was not given by an apostle or any other person.
Aliyatoa Bwana mwenyewe atakayehukumu walio hai na wafu.
It was given by the Lord himself, who shall judge the living and the dead.
Ndiye aliyetoa maagizo hayo,
He the one who gave this commandment.
na ndiye atakayekwenda kuuliza jinsi tulivyotekeleza maagizo yake.
And he the one who will ask us how we went out performing this.
Ndio maana agizo hili ni muhimu sana.
That's why it is a very important commission.
Namba mbili, ni agizo lenye kuwatoa watu kutoka kwenye ufalme wa Shetani
Secondly, it is a command that can transfer people from the kingdom of Satan
na kuwaingiza kwenye ufalme wa Mungu.
and bring them into the kingdom of God.
Ni kwa kutii agizo hili ulimwengu utaokolewa.
It is by obeying this command that the world shall be saved.
Namba tatu,
Third,
kurudi kwa Bwana Yesu kuna uhusiano na agizo hili,
the second coming of Jesus is related to this commission.
kwa sababu habari njema zitakapofikia ulimwengu mzima, kila taifa,
When the good news is preached to all nations,
kila taifa, kila kabila, kila lugha,
every tribe, every people group,
kila jamaa,
every community, then the Lord will come.
ndipo Bwana atakaporudi. Kwa hiyo agizo hili alilotoa na utekelezaji wa agizo hili
So the fulfillment of this commission
kuna uhusiano na kurudi kwa Bwana Yesu mara ya pili.
is closely related to the second coming of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini sababu ya au namba 4,
Fourth,
na jambo hili ni muhimu sana, nataka nilikazie,
and this one is very important, I want to emphasize,
ni kwamba kazi ya kuwaleta wanadamu kwa Yesu tumepewa wanadamu kuifanya.
the duty of bringing people to Jesus is given to us human beings.
Jamani, kazi hiyo tumepewa nani?
It is given to who?
Wanadamu tuliookoka.
Human beings who are born again.
Kazi hii hajapewa malaika.
It is not given to the angels.
Ndio maana ukisoma kwenye maandiko huoni malaika wakishuhudia watu waokoke.
You cannot see in scriptures angels moving around witnessing for people.
Kazi hii tumepewa sisi.
It is given to us.
Na kama kanisa likaamua
And if the church decides
kukaa kimya kabisa, hatushuhudii, hatusemi habari za Yesu,
to shut up without witnessing, we don't speak about Jesus,
watu hawataokoka.
people will not be saved.
Kwa sababu wale waliopewa kazi
Because the people to whom the job is given are not doing it.
hawajaifanya. Ni sawa na kuwakabidhi watu shamba ukawaambia limeni hili shamba.
It is like giving a farmland to people and asking them to farm.
Kama wakilima, shamba litakuwa limelimwa.
If they farm, the farm shall be farmed.
Wasipolima, shamba litakuwa halijalimwa.
If they don't farm, the farmland will remain unfarmed.
Na vivyo hivyo,
And likewise,
kama kanisa tukishuhudia,
if the church witness, people will be saved.
watu wataokoka. Ila kama hatutashuhudia, watu hawataokoka.
But if we don't witness, people shall not be saved.
Hakuna namna ya watu kuokoka kama hatutafungua vinywa vyetu na kuambia habari za Yesu.
There is no other way that people will be saved if we are not going to open our mouth.
Ngoja niwaambieni kitu.
Let me tell you something.
Mara nyingi watu wanasema hivi,
Most of the time people say like this:
tufunge na kuomba
let us pray and fast so that the Lord may save.
Bwana aokoe. Sawa jamani, eh? Tufunge na kuomba ili Bwana aokoe.
Let us fast and pray so that the Lord may save.
Kufunga na kuomba ni jambo muhimu sana kwenye kushuhudia.
Fasting and praying is very important.
Lakini kufunga na kuomba hakushuhudii.
But fasting and praying is not witnessing.
Haleluya.
Hallelujah.
Kufunga na kuomba unatafuta influence ya Mungu katika maisha ya wale watu
Fasting and praying, you are inviting God's influence in people's lives
ili iwe rahisi unaposhuhudia waokoke.
so that it might be easier for you to witness.
Kwa hiyo hatutakiwi kufunga na kuomba halafu basi.
So it is not possible that we fast and pray and then that's all.
Kufunga na kuomba hakutawafanya wale waokoke kama hakutakuwa na mtu wa kuwapelekea neno.
That will not make people, that alone cannot make people be saved if there is no messenger.
Ndio maana neno linasema wataokokaje wasipohubiriwa?
That's why the scripture says, how can they be saved if they are not preached?
Maandiko hayasemi wataokokaje wasipoombewa,
The scripture does not say how can they get saved if they are not prayed for,
bali wataokokaje wasipohubiriwa.
but if they are not preached.
Kwa hiyo tutaomba ili vifungo vilivyowafunga viwaachie,
So we shall pray to break the chains holding and then we go and tell them.
halafu tutakwenda tutawaambia. Haleluya.
Hallelujah.
Ngoja niwaambie maombi katika kazi ya kushuhudia.
Prayer. Prayer in witness.
Maombi ni muhimu sana.
Prayer is very important.
Kuna andiko hili la Marko sura ya 3 mstari wa 27.
This scripture in Mark chapter 3 verse 27,
Unafahamu Bwana Yesu alizungumza juu ya mtu mwenye nguvu.
that Jesus spoke about a powerful man.
Akasema kama mtu mwenye nguvu ana vitu vyake,
That if this powerful man has his possessions,
vitu vyake anavimiliki,
he possesses them,
na wewe unataka kwenda kuvichukua,
and you want to take his possessions,
lazima uende umfunge yule mtu mwenye nguvu
you have to go in and tie this powerful person
ili uweze kuingia na kuvichukua vile vitu anavyovimiliki.
so that you might be able to get him and take his possessions.
Na kuna namna fulani ambavyo watu ambao hawajaamini shetani ana nguvu juu ya maisha yao,
And there is a way that people who are not born again, that Satan have dominion over them.
amewafunga na kuwafanya mali yake.
They are binded and they are his possessions.
In fact, Biblia inasema watu hao wako kwenye ufalme wake, yeye ndiye mfalme.
The Bible says that they are in his kingdom,
Ufalme wake unaitwa ufalme wa giza.
the kingdom of darkness.
Sasa watu hawa unataka kwenda kuwatoa kwenye ule ufalme wake
Now you want to go and take these people from that kingdom and bring them in the kingdom of Christ.
na kuwaingiza kwenye ufalme wa Yesu Kristo. Sasa Yesu anasema ukitaka kufanya hivyo lazima uwe na uwezo wa kumfunga yule mwenye nguvu.
Now Jesus said, if you want to do that, you must be able to tie that powerful man.
Ukishamfunga akawa hana nguvu tena,
If you bind him and he is powerless,
sasa unawachukua wale watu au vile vitu anavyomiliki unahamishia kwenye himaya yako.
now you can take his belongings and move them to the kingdom.
Na kwa habari ya kushuhudia ndivyo.
And that is it with witnessing.
Tunaposhuhudia tunaomba ili kuwafungua wale watu tunaotaka kuwashuhudia.
We pray so that we release these people whom we want to witness.
Unakumbuka pia andiko la Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4.
You also remember 2 Corinthians chapter 4.
Mtume Paulo anazungumza juu ya kwamba watu wasioamini
The Apostle Paul speaks about the non-believers.
Kwamba Mungu wa dunia hii, anamwita shetani Mungu wa dunia hii, amepofusha fahamu za nia zao
That the God of this world, who is Satan, have blinded the will of their minds,
wasiweze kuona kweli
so that they might not see the truth
na nuru ya Injili isiwazukie.
and the light of the gospel.
Kwa hiyo hawa watu hawaoni uhalisi wa Injili,
So they don't see the reality of the gospel.
na kwa sababu hiyo hawawezi kuiamini.
And for that reason, they cannot believe.
Na alichofanya shetani ni kupofusha fikra zao.
And what Satan did is to blind their minds.
Kwa hiyo ili watu hawa waweze kuamini,
Now, for these people to be able to believe, it is important that we pray
ni muhimu kuomba na kuvunja lile giza, kuharibu lile giza lililowapofusha,
and break and destroy that darkness which have blinded them,
ili fahamu zao zitiwe nuru
so that their mind might be lightened and be able to see properly.
na waweze kuona sawa sawa. Haleluya!
Hallelujah.
Sasa tukishafanya hivyo, ni lazima tuwaendee sasa.
Now, after doing that, we have to go unto them.
Tumeshamfunga yule mwenye nguvu aliyekuwa amewabana,
We have binded the powerful one,
na tumeshawafungua katika fahamu zao waliokuwa wamefungwa.
and we have opened their mind.
Sasa tukiwapelekea neno wanaweza kuliamini.
Now, if we present the message, they will be able to receive.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo huwezi kusema tulishaomba tumemaliza.
So you cannot just say we have prayed and we have finished.
Katika Injili maombi na kwenda na kupeleka neno vinaenda pamoja.
In the gospel, prayer and witnessing goes together.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haya, sasa nikwambie kitu kimoja.
Now let me tell you something.
Kwa nini watu hawashuhudii? Au kwa nini hatushuhudii kama zamani?
Why don't we witness like in the past?
Mimi sijaokoka miaka mingi sana,
I'm not born again in so many years,
lakini tumejifunza kwa wazee wetu kama hawa.
but we have learned from our elders like this.
Mimi nilipookoka.